Ya kwamba kila siku tukaweze kuimba sifa kwa jina lako Bwana, tukaweze kukuinua hata katikati ya magumu Bwana, tukaweze kukuinua Yesu. Kila wakati tukumbushe wema wako Bwana, tuimbe hata nyimbo za sifa katikati ya machozi Bwana, tusaidie katika kila hali Bwana. Naamini ya kwamba umetembelea kila mmoja mahali hapa na hatutatoka hapa jinsi ambavyo tulikuja Bwana. Oh Mungu, asante, asante Mfalme wa wafalme, asante kwa ukombozi wako Bwana, asante kwa kutuinua Bwana, asante kwa kujibu maombi yetu. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane hewani. Haleluya. Ningependa tumsifu Mungu, tukaweze kumwimbia nyimbo za sifa. Kama unaweza kuruka, mrukie Bwana, tukaweze kushangilia ukuu wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Ushindi wetu. Hebu tushangilie Bwana na kumuinua Bwana kwa sababu Bwana ametupa ushindi. Baba, tunakuheshimu, tunakuadhimisha mchana wa leo. Baba, ulipokuja ulisema ya kwamba yote yamekwisha. Ukasema ya kwamba umezichukua funguo zote, una mamlaka ya mauti na uzima. Ukaahidi ya kwamba Bwana, nasi walio wako umetupa huo uwezo na mamlaka juu ya kila aina ya nguvu za giza, na tunaweza kusimama na kuwa washindi pamoja nawe kwa sababu sisi tumeshinda pamoja nawe. Asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunaleta mawazo yetu mbele zako Jehova. Wewe unajua mioyo yetu kuliko vile ambavyo hata wanadamu wanajua. Tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunakualika, chukua usukani, uwe kiongozi wa maisha yetu. Bwana, iwapo kuna mtu ambaye anahitaji mchana wa leo, Bwana mtembelee, kwa sababu wewe ni Bwana uwezaye. Wewe ni Bwana ututoaye katika mavumbi na kutuketisha na wafalme. Wewe ni Mungu ambaye unayetubebea mizigo, nasi tunatembea tukiwa huru, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yako. Baba, tunanyenyekea kwako, tunaomba rehema zako na baraka zako juu ya kila mmoja wetu. Lolote ambalo tunalifanya mahali hapa, tunaweka Bwana liwe chini ya uongozi wako. Roho wako akatutawale na kutuelekeza. Bwana, tunatamani kukutana na wewe, tunatamani kusikia kutoka kwako. Bwana, sema nasi, tushauri, tuelekeze, tukosoe, tuadabishe, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunanyenyekea mbele zako tukisema, Bwana tawala, nasi tuko chini ya uongozi wako. Bwana, chukua usukani, jina lako libarikiwe. Naombea kila mmoja aliye mahali hapa na hata wale ambao Bwana wako njiani wanakuja. Endelea Bwana kuwa baraka kwetu na utuonyeshe ukweli ambao utakaotuweka huru, maisha yetu yawe chini ya ulinzi wako. Bwana, tunaomba tunapoanza ibada hii uwe pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kuchukua nafasi yako na kuwa katika nyumba ya Bwana mchana wa leo. Kwa wakati kama huu ni wakati ambao tungetaka kusikia neno la Mungu, na kama vile nimewaambia, tutarajie Mungu kutuzungumzia, tutarajie Mungu kutukosoa na kuturekebisha na kutuimarisha katika masuala yetu ya kiroho. Kwa hivyo tumekuwa na Pastor Edward kuanzia Jumatatu akituhudumia mpaka leo. Leo ni kilele cha mikutano ambayo tumekuwa nayo. Tungetaka tukampe nafasi akaweze kutuhudumia. Kwa hivyo tuweke mikono yetu pamoja tumlete. Amen. Karibu, karibu. Amen. Bless you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Sijui wewe umekuja kutafuta nini hapa? Labda umekuja kutembea usikie vile mambo inaenda, ama umekuja kusikiza kutoka kwa Mungu. Amen. Kama umekuja kusikiza kutoka kwa Mungu, ningetaka tu kamwambie Mungu, ningetaka tu Mungu ukanitembelee mchana wa leo. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo ambia tu Mungu mchana wa leo, ningependa ukaweze kunizungumzia. I want to have an encounter with you, Jesus. Can you open your mouth and speak something in the name of Jesus? Father, we pray we may have an encounter with your word. Let this service be a service that, Lord, each one of us will live to remember, not because of anything else, but because we have had an encounter with you, Jesus. May each and every person that is here this afternoon, may they have an encounter of their lifetime. What will change their life for the rest of their life. Whatever, Lord, you speak to us, may it cause us never to forget this day again, but we shall live to remember you for what you have done for us today. We have expectations to receive from you.
Kwa Mungu. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Ujumbe wetu mchana wa leo ni I am a wonder. Hallelujah. I am a wonder. Tumesema ya kwamba yule mtu ambaye ameokoka amekuwa redeemed kukuwa a wonder. Amen. Umekuwa redeemed kukuwa mtu wa kufanya ishara na miujiza. You are redeemed to be a wonder. Maisha yako ni maisha ambayo yanafaa kudhihirisha miujiza ya Bwana. Kwa hivyo sisi hatujaokolewa na Mungu ili tuwe watu wa kung'ang'ana na kufinyiliwa na shetani, but we are redeemed to be a wonder. Praise Jesus. Unapokuwa a wonder inamaanisha ya kwamba you command the supernatural. Mambo ya kiroho, mambo ya miujiza unayafanya kwa urahisi. You command the supernatural. Praise Jesus. Kwa hivyo nataka tuangalie mambo matatu, three things ambazo unahitaji kufanya ili ukaweze kudhihirisha your wonder to the world. Watu wakaanze kuona mambo ambayo Mungu anafanya kupitia kwako. Maana jinsi ambavyo nimekuwa nikisema ni kwamba maisha ya Ukristo si tu maisha ya kusema, ya kusoma na kufanya vile unataka, si theory. Haleluya. Maisha ya Ukristo ni practical, unafanya mambo practical. Praise Jesus. Kwa hivyo kuna mambo ambayo inafaa wewe ukaweze kuyatenda ili uanze kudhihirisha, ukaweze kudhihirisha yale mambo ambayo Mungu amekutendea kwa ulimwengu mzima. Wale ambao mlikuwa ibada siku hii tulisema ya kwamba sisi wote ambao tumeokoka, we are born of the Spirit of God. Tumezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi ni wana wa nani? Tukasema ukiwa mwana wa Mungu hauwezi kuwa binadamu wa kawaida. Praise Jesus. Sisi we are children of God ambao tumezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndani mwetu kuna Mungu. Haleluya. Ndani mwetu there is God. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wameokoka ni hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana. Kwa hivyo ndani mwako kunaishi Mungu. Praise Jesus. So wewe si mtu wa kawaida, you are different na wale watu wengine ambao hawamjui Mungu. Kwa hivyo ili you begin manifesting your sonship in the kingdom, kuna mambo ambayo inafaa ufanye. Kwa hivyo jambo la kwanza ambayo inafaa ufanye ili ukaweze kudhihirisha ukuu wa Bwana ni kuwa committed. Kukuwa committed to spiritual growth and development. Mwenyewe ujitolee kwa ajili ya kukua kiroho na kujiendeleza kiroho. Maana katika mambo ya Ukristo, hata wachana hata mambo ya Ukristo, wewe unajua vizuri ukipanda mahindi na ukose, assuming mtu akupatie mahindi na utupe tu kwa kiwanja. Haleluya. Kwa sababu hautaki kulima, hautaki kupalilia, hautaki gharama yoyote. So uchukue hayo mahindi na uweke tu kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwanja. How many of us will harvest even 1 kilogram of maize? Bwana Yesu asifiwe. So hata mambo ya kawaida yanakuonyesha ya kwamba popote ambapo haujawekeza hakuna chenye utapata hapo. Where you have not invested, there are no returns. Kwa hiyo mtu usipokuwa committed to develop yourself spiritually, you cannot manifest the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza uwekeze katika maisha yako ya kiroho. Uwekeze katika maisha yako ya kiroho. Angalia Wagalatia 4. Galatians chapter 4 verse 1 to 2. Wagalatia 1, Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma kwa Kiingereza lakini nitazungumza tu kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi, now I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave. Biblia inasema hata yule ambaye ni mrithi wa mali ama mrithi wa ufalme, muradi yeye ni mtoto, hana tofauti na mfungwa ama mtumwa. Praise Jesus. Kwa hivyo unaona ya kwamba licha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, yafaa wewe unatawala na Kristo katika ulimwengu wa kiroho, lakini kwa sababu wengi wetu sisi ni watoto, unajaribu kusema sisi ni nini? Watoto wa Maturity ya kiroho haitegemei ni miaka ngapi umeokoka. Unajaribu kushika hiyo? Kuna watu wanatembea na ushuhuda kwamba unajua sisi tumeokoka miaka 20. Tulijua Kristo tukiwa secondary. Sasa tumefanya kazi, tumeretire, Yesu ni Bwana. Amen. Lakini unapoanza kuangalia hiyo miaka yote yenye huyu mtu anasema ameokoka, you can only see struggles, problems, troubles. Hallelujah. Maana there is wewe kwa hiyo miaka yote you never grew up into a son. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba mradi wewe unabaki mtoto wa kiroho, hata kama kuna urithi Mungu amekuwekea, wewe hauwezi kuupata huo urithi. Hakuna tofauti kati ya wewe na mtumwa. Na anasema hivi, ingawaji huyu mtoto, he is a master of all. Praise Jesus. He is a master of all, but is under guardians and stewards until the time appointed by the Father. Praise Jesus. Kwa hivyo kuna viwango vya kiroho. Mungu amesema ya kwamba mtu akikuwa akifika hapa, milango fulani inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisonga tena ufike pale, other doors open. Kwa hivyo ukibaki tu a spiritual baby ambaye huwekezi katika mambo yako ya kiroho, katika development yako ya kiroho, watu chenye kinafanyika ni kwamba kuna baraka ambazo wewe hautapata. Praise Jesus. Na ndio maana unaona ya kwamba sisi ambao tumeokoka, wakati imefika ambapo you can no longer remain a spiritual baby. Wakati imefika ambapo unasema kuanzia leo sitabaki mtoto wa kiroho. Jambo la kwanza, ikiwa from January mpaka December, hata hiyo ni muda mrefu sana. Ikiwa mwezi unawezaisha kama wewe hujapata siku moja ama mbili ya kufunga, no matter how you speak in tongues, you are still a baby. Are you getting me? Kwa mwezi iishe tarehe 1, 2, 3 hadi tarehe 31, hakuna siku umetenga tu ya kufunga na kuomba. No matter miaka ngapi umekaa kwa church, you are still a spiritual baby. Kuna baraka hautapata. Praise Jesus. Kuna wale watu ambao si ati wameshikana na kazi sana, lakini they despise fellowships. Praise Jesus. Hata pastor aseme tafadhali mikutano, hiyo ni yao. No matter what you say, you are still a spiritual baby. Because the Bible says, yule mtu mwenye ana despise fellowship asidhanie ataona kitu kizuri kwa maisha yako. I getting the point? You remain a spiritual baby. Wale watu ambao wanaishi maisha yao 24/7 wakilalamika, you are still a spiritual baby. Na wacha nikwambie ya kwamba kuna mambo ambayo spiritual babies they cannot enjoy. Jambo la kwanza, mtoto wa kiroho hakuna kitu atarithi kutoka kwa Mungu, maana ataharibu. Number two, spiritual babies can never have a good marriage. Hallelujah. Mtoto wa kiroho hawezi kuwa na ndoa nzuri. They always be fighting, kicking each other. It does not matter how many years you have stayed in your marriage. Why? Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu nasema ya kwamba ikikuja mambo ya ndoa, only men and women get married. Umewahi ona mtoto wa primary akioa? Hallelujah. Ama uzae katoto kamemaliza 6 months kakwambia mami, akianza kuongea mama mama, anakuambia mama mama oa. Umewahi ona hiyo? Even nature tells us ya kwamba lazima mtu akue. Hallelujah. Hata wewe unajua mtoto wako wa primary wa class 4 5 6 7 8 akikwambia daddy, nimepata msichana mzuri nataka kuoa, utaambia kijana mpaka akili yako si mzuri. Hallelujah. So in the same way, if you don't mature spiritually, your marriage cannot work. Your business will not flourish. Your career will not move. Mtu anapokuwa kiroho, not only do you expand yourself, lakini unapata nguvu za kiroho zinazokusaidia kushughulika na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, only sons inherit things from fathers. Hata kama wewe uko tajiri mpaka huna kazi ya kufanyia pesa, mtoto wako wa class 4 akwambie daddy, Nataka Prado. Kweli wewe mtoto wa class 4, hata kama uko na pesa unalalianga. Yaani umepeleka bank mpaka bank imeshindwa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Can you give your child a Prado of 4 years? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto ukiona amekomaa, umeona huyu anaweza handle money, ndio unaanza kumpatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe ujue kuna mambo ya kiroho hautaweza kuyapata until you invest in your life spiritually. Praise Jesus. Wacha nikwambie, katika nchi ya Israeli Daudi alikuwa mtoto wa miaka 17. Amen. Alikuwa na miaka 17, lakini wakati alikuwa anapigana na Goliath, Daudi ndiye alikuwa the most mature man in Israel that time spiritually. Amen. Unapoangalia katika kitabu cha First Samuel, 1 Samuel 17, uangalie verse 37. Verse 37. Saulo ambaye ni mfalme lakini bado ni mtoto wa kiroho anaambia Daudi, "Are you sure utapigana na Goliath?" Naye Daudi anasema, moreover David said, "The Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear, he will deliver me from the hand of this Philistine." Praise Jesus. Unaweza ona Daudi anataja stages. Stage ya kwanza anataja kwamba Mungu alimwokoa na simba. Mungu aliniokoa na dubu. Sasa huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wa hiyo. Are you getting the point? Kwa hivyo katika mambo ya kiroho kuna kukua, there is growth, there is development. Praise Jesus. Kwa hivyo lazima uanze kuinvest kwa maisha yako spiritually, ili hata wakati unakumbana na shetani unaweza mwambia Mungu mwenye alinifanyia hii, akanifanyia hii, hata hii atatenda. Unajaribu kuelewa kusema? Kwa hiyo usipowekeza katika maisha yako ya kiroho, you will not manage. Katika hiyo verse 17 ukisonga chapter 17 ukisonga verse 57. Verse 57. Bible inasema hivi, Then as David returned from the slaughter of the Philistine, Abner took him and brought him before Saul with the head of the Philistine in his hand. Praise Jesus. Imagine katoto ka 17 years, kijana wa 17 years ameua jitu lenye lilikuwa likitokea tu hivi jeshi lote linakimbia. Praise Jesus. Lakini kwa sababu haka ka kijana kalikuwa kamekomaa katika mambo ya kiroho, aliua huyo jamaa na akashika kichwa chake akapeleka kwa mfalme. Na ndio maana nasema ya kwamba ili kukomaa kiroho, it is not a function of age. Praise Jesus. Haitegemei uko umri gani, inategemea wewe unajua nini. Hallelujah. So authority, mamlaka inapewa sons. Hakuna mtoto anapewa authority. Hallelujah. Sons are the one ambao wanapewa mamlaka. So usipoanza kukua, utoke katika utoto uende katika utu uzima, hakuna mamlaka utapewa na Mungu. Na ndio maana ulimwengu wa kiroho, the supernatural, yafaa iwe a natural realm kwa sisi ambao tumekombolewa. Praise Jesus. When you are supernatural, unaishi maisha ya kiungu, maana wewe ni Mungu. Praise Jesus. The Bible says, don't you know that you are God? Wewe ni kamungu kadogo, maana you are a child of God. Praise Jesus. Mwanadamu huzaa mwanadamu, mbuzi huzaa mbuzi, kondoo huzaa kondoo. What will God beget? Unajua muamini, ndio maana mmenyamaza. Hallelujah. The truth of the matter is, yafaa uwe unatawala. Wewe umezaliwa kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu, si mapenzi. Hata Yesu anasema clearly ya kwamba tumezaliwa upya si kwa mapenzi ya mwanadamu. See, the Bible says so, but by the will of the Spirit. So katika ndani mwako you are carrying the genes of God inside you in the Spirit. Praise Jesus. Kwa hiyo unaona ya kwamba mtu ambaye anabeba uwepo wa Bwana kuamrisha mambo ya kiroho si kazi kubwa kwake. Praise Jesus. Ni kitu ya kawaida. Angalia unaona katika kanisa, maana watu hawawekezi katika mambo ya kiroho. Mtu kichwa inamuuma.
Kuanzia Januari mwezi mzima tu analia kichwa, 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 kichwa. You are not doing something. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana najaribu kusema kwamba lazima ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na wewe una mamlaka juu ya kazi yote ya giza. Na kuna njia mbili za wewe kujijenga kiroho. There are two ways of building you up spiritually. Praise Jesus.
Amen.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, njia ya kwanza ni kupitia neno la Bwana. Through the word of God. Acts chapter 20. Acts chapter 20 and verses 32. Acts 20 verse 32, Bible inasema hivi: So now, brethren, I command you to God and to the word of his grace, which is able to build you up. Unasikia vile inasema? Mimi ninawaachilia kwa Mungu na kwa neno lake la neema ambalo linaweza kukujenga na kukupa urithi miongoni mwa wale waliofanya nini? Teuliwa. Praise Jesus.
Amen.
So ni neno la Mungu ambalo linakupa urithi. Ni neno la Mungu ambalo linakupa your portion in the kingdom of God. Praise Jesus. Lile neno ambalo ulilisoma ukapata ufunuo ndio inakupa your portion. Kwa hiyo inheritance yako ama urithi wako inategemea kiwango cha neno la Mungu ambacho wewe unajua na unatii. Praise Jesus. Njia nyingine ya kujijenga kiroho ni kupitia prayers, maombi. Na haya si maombi tu ya kawaida, ni maombi ambayo unaomba kwa roho. Jude 20. Unapoangalia Jude 20, Jude chapter 1, inakuwa tu chapter 1 verse 20. Biblia inasema hivi, but you beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Praise Jesus. Kwa hivyo anasema mkijijenga katika imani yenu kwa kuomba kwa Roho, praying in the Holy Spirit. Kwa hivyo si maombi ya dakika moja ama mbili ama 15 minutes yenye Baba naomba saidia, niinue, nikumbuke, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi unazama katika lugha, unazama katika lugha, unazama in tongues, umejazwa na Roho, unazama na unazama na unazama na unazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mara wakati Mkristo anazungumza katika Roho, Mkristo anajazwa, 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 anajazwa. You are building yourself up.
Amen.
Hata Paulo anasema kwamba yule anenaye kwa ndimi hujijenga mwenyewe. Praise Jesus. You edify yourself.
Amen.
Kwa hivyo ni njia mbili za kujijenga kiroho. Ya kwanza ni maombi, ya pili ni kuomba in the spirit. Haleluya. Kwa hivyo mambo ya kimiujiza, mambo ya kimiujiza yanasikia amri ambayo neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Mark 16 verse 20 Biblia inasema hivi, so then, verse 20 inasema hivi, and they went out and preached everywhere.
Amen.
Unasikia? Hawa wapendwa walienda kuhubiri kila pahali. And the Bible says hivi, and the Lord working with them and confirming the word through the accompanying of signs. Praise Jesus. So penye hakuna neno, Mungu hakuna muujiza anafanya. Come on, are you getting me? Penye hakuna neno la Mungu lenye Mungu anaweza kuthibitisha, there is no miracle. Bible inasema hawa wapendwa walihubiri neno la Mungu, naye Mungu aliambatana na wao akithibitisha hilo neno kwa miujiza. Praise Jesus. So kama wewe ni Mkristo ambaye you don't value the word of God, you don't study, hausomi neno la Mungu, unategemea ya Sunday kama ya leo. Haleluya.
Amen.
Then kuna mambo hata ukiomba hakuna confirmation. Because unajua wale watu ambao hawasomangi neno, wewe uko dry, hata unaambia Mungu nini? What are you telling God kama si hadithi tu unampigia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana lile neno ambalo tunalisoma ndilo ambalo tunaliomba. Baba uliahidi, Baba ulisema, Baba ukasema. Are you getting the point? You are speaking, hata kwa maombi unazungumza neno. Praise Jesus. Lakini si hadithi unapigia Mungu hadithi. Unajua Mungu, jirani yangu huyu anasinzia sana, ananisumbua sana. Baba nionekanie. Sasa Mungu akuonekania aje? Haleluya. Ati Baba tumana, usitumane, kuja tu mwenyewe Mungu. Mateso. Haleluya.
Amen.
Kuja tu mwenyewe, usitumane. Wana wa Israeli waliambia Musa, wacha huyo Mungu mwenyewe akuje aongee. Haleluya. Wakati Mungu alishuka kwa mlima Sinai, Biblia inasema walikimbia wote kwa mahema, wakaambia Musa, tafadhali sisi hatutaki kukufa. Haleluya. Wewe mwenyewe enda ongea na yeye utuletee nini? Sasa wacha kuomba Mungu hayuko kwa biashara ya kuzimazima tu vitu twa upuzi upuzi vile tunamwambianga. Haleluya. Ati Baba tumana, hata usitume malaika, kuja tu mwenyewe. Alafu ukiongea hivyo unaona sasa umeongea point ya nguvu mbele za nani? Unajua ukipata wamama wazee wakiomba, wakiombea mgonjwa unaweza cheka. Baba naomba upige ile sindano. Haleluya. Kwanza wakiongea na Kiluhya ndio mzuri. Nyasaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo ni ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kwanza wale wazee pastors wa dini, wale wazee, na upate wale wa Maragoli wenye Mr. Nandarago. How they pray. Shetani mundu wale wakale yaloma bela bantu simoni nabo sosibe dawe. Sasa anaona anataja misamiati ya kukimbiza shetani. It doesn't, haifanyangi kazi. Haleluya. Lazima ujue neno, ujue ni nini unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni nini unaomba ili Mungu akaweze kukusaidia. Praise Jesus.
Amen.
Kwa hivyo dhihirisho ya neno ndio huleta miujiza. Lile neno ambalo unajua ndio lenye Mungu ana confirm, ana confirm. Biblia inasema kwamba Mungu huangalia ili akaweze kuconfirm neno lake.
Amen.
Mungu haconfirmingi stories. And I'm telling you, church, maisha ya Ukristo si vile wewe unafikiria. Unaweza uliza hata bishop atakwambia kuna wale waliendanga Bible school hata wanameza Bible, anakuwa na PhD. Hallelujah. Unajua mtu wa PhD amemeza Bible. Praise Jesus. Lakini nothing happens. Akihubiri hapo unashangaa huyu ni PhD wa theology. Hallelujah.
Amen.
Maana hili neno kwa mtu mwenye anasoma tu ni hadithi. Hata unaonanga hata mtu anasoma Biblia alianza mtu mzuri. Praise Jesus. Lakini akasoma theology, akaenda akafanya masters, PhD, akafika pale mpaka anasema there is no God. Hallelujah. Maana yeye kwake zimekuwa nini? Hadithi, hakuna kitu ya maana anapata. Kwa hivyo hili neno limejaa siri za Mungu. Wakati unasoma hili neno, toka tu kwa kusoma hadithi, anza kutafuta God, what are you telling me? Praise Jesus.
Amen.
You get the mysteries, the revelation. Wakati unapata hiyo ufunuo wa neno, hiyo ndio yenye Mungu huanga ana confirm. Haleluya. Siku moja nikawa na changamoto, ikawa inanisumbua sana.
Amen.
Nikawa naambia Mungu, sasa Mungu, I want you to tell me what to do. Haleluya. Kwa sababu unajua kuna changamoto zingine hata ukiambia mtu anaweza tu kuencourage, ndugu simama. Na nikakuja nikaambia bishop changamoto yangu, bishop akaniambia sasa wewe jikaze. Haleluya. Hakuna kitu anaweza saidia, it is beyond him.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So wakati nilikuja in my prayer, Mungu akaniambia don't be afraid. I am your exceeding great reward.
Amen.
And that finished the problem.
Amen.
When I got that, nikaambia Mungu, now it is done. Sitabishana na wewe, it is done. Praise Jesus. So kuliko kulianga, Hana alilia miaka mingi. Naye shetani alikuwa ameambia Penina kila mara Hana akilia cheka yeye. Praise Jesus. So Hana anakuja, imagine.
Until when he said, "Father, if you give me a son, I will give him back to you." Hata yule kuhani mwenye hana upako akasema na ifanyike, na God confirmed. Hallelujah. Praise Jesus. So it is revelation that God confirms, not words. Number three, number two. Tumesema number one, be committed to spiritual growth and development. Number two, be committed to engaging biblical mentality in our approach to the issues of life. Be committed to engaging biblical mentality in our approach to the issues of life. In other words, najaribu kusema ya kwamba katika shida zako, shida zenye unakumbana nazo, jifundishe kuapproach ama kushughulikia shida zako na mawazo ambayo Biblia inasema wewe ni nani. Haleluya. Approach them with the biblical mentality. Kitu ya kwanza ambayo inafaa ujue ni kwamba sisi shida ambazo zinasumbua dunia hazifai kutusumbua sisi. Na ndio maana nilikuwa naambia watu asubuhi ya kwamba my case is different because whatever affects the world is not permitted to affect me. Mambo yangu ni tofauti. Praise Jesus.
Amen.
Maana mimi si raia wa dunia hii. Dunia hii inatawaliwa na mfalme Shetani. Lakini mimi Biblia inasema kwamba mimi ni nuru gizani. Haleluya. Kwa hivyo penye nuru inatokea, giza huondoka. So I am an ambassador of the kingdom of heaven here on earth. Ukitaka kuleta shida, ambia askari wa Kenya ashike ambassador wa Amerika ama hata wa nchi yoyote, utaanza kuona vile mambo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata mimi saa hii serikali ya Kenya ikitaka kunishika na nikimbie niingie katika embassy ya nchi nyingine, unajua hawawezi kunishika because penye kuna embassy ya nchi wanasemanga hiyo ni nchi hapo. Haleluya! Sheria za hiyo nchi ndio zina apply hapo. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo wakati unajua wewe ni mtawala, mambo ambayo yanasumbua watu, mambo ya magonjwa, mambo ya umaskini, mambo ya visirani nini, they are not supposed to affect you. Wakati changamoto inakuja, you deal with it from a superior perspective. Haleluya. Haushughulikii kwa unyonge, unaishughulikia na ujasiri. Haleluya.
Amen.
Unaishughulikia na ujasiri, unaishughulikia na ujasiri. You deal with it with boldness because you know who you are. Lakini wale ambao hawajui wako na mentality ya human beings. Praise Jesus. Mentality ya kibinadamu ndio kila mara unasema, oh, unajua pesa yangu, biashara yangu, mwili yangu, Na shetani anasema ndio, ndio, anaongeza. Haleluya. Lakini akipata wewe, you know. Praise Jesus.
Amen.
Unaelewa wewe ni nani, the devil runs away. Hebu angalia Proverbs 23 verse 7. Methali 22, 23 mstari wa 7. 23 verse 7. Bible imesema hivi, for as he thinks in his heart, so is he. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo mtu anawaza ndani ya moyo wake, hivyo ndivyo huyu mtu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kushindwa, for example, wakati wamesema sasa COVID iko, si ni kweli? The reality is iko. Are you getting the point? Amen.
Amen.
Tafadhali situongee, si tunajua iko.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba kando na kutii sheria za serikali, praise Jesus, jambo inafaa ujue ni kwamba hiyo ugonjwa haifai kukushika wewe. Are you getting the point? It is not supposed to affect you. Praise Jesus.
Amen.
Maana wewe uko juu ya magonjwa. You are above sicknesses. You are above diseases. Haleluya. Unajua hii kitu imeshika hata wale watu ambao wana sanitize mikono yao almost 24/7. Inashika. So our security is in God. Praise Jesus.
Amen.
Ukielewa ya kwamba you have God, utavaa mask na vitu zingine it is proper. Hallelujah. Lakini those are not your protection. Are you getting the point? Your protection is in God.
Ndio maana Biblia inasema kwamba utaona watu wa giza wakiteswa na mambo, lakini haya mambo hayatakaribia kwako. Hallelujah. Si Bible inasema hivyo? Psalms 91. So if you believe what God is saying, you will walk around not scared. Praise Jesus. You will obey the government, lakini utatembea bila uoga. Praise Jesus. Because you know what affects other people who are in darkness is not permitted to affect you who is in the kingdom. Praise Jesus. Hallelujah. Now, yafaa ukuwe na mawazo ya kwamba you are a spirit being and not a human being. Praise Jesus. You are a spirit. Wewe ni mtu wa kiroho. You are not a human being. Hebu angalia John chapter 3 verse 6. Usikie Yesu alisema nini? John 3:6 inasema that which is born of the flesh is what? Is flesh. Unasikia vile Bible inasema? Yenye imezaliwa kimwili ni ya kimwili. Hallelujah. And that which is born of the spirit is spirit. Come on. I hope you are getting that revelation. That which is born of the spirit is
Spirit.
chenye kimezaliwa kupitia kwa roho ni nini? Ni roho. Now that is very clear. Ni roho. So wewe umezaliwa upya, wewe ni nani? Ah, hamja connect bado. Haleluya. Wewe umezaliwa upya kupitia kwa Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hivyo wewe ni nani? You are a spirit being. Praise Jesus. You are a spirit being. Kwa hivyo you are a spirit being. Na ndio maana unaona ya kwamba tunaposema kwamba mtu ameokoka, amezaliwa upya, inamaanisha kwamba wakati Adam alitenda dhambi, mtu wa kiroho ndani yake alikufa. Praise Jesus. So wakati Yesu alikuja, he brought us back. Hallelujah. He raised us back. He gave us back the spirit being. Aliturudishia ile sehemu ya kuwa the spirit. Hallelujah. Ndani mwetu. Kwa hivyo at new birth God restored the spirit by raising us with Christ. Na ndio maana anasema ya kwamba wale ambao tumeokoka tuko na mamlaka juu ya vitu vyote ambavyo vinaangamiza watu wengine. Haleluya. Kuna mambo ambayo yanaharass watu na kuna mambo ambayo serikali haiwezi kusuluhisha. Unajua mimi nashangaa sometimes wananchi wakilalamika, oh, serikali bwana, serikali tu. Najuanga no man, no man, no government can solve every problem. Praise Jesus. Only God can solve those problems. Amen. Kwa hivyo biblical, kukuwa na mawazo ya kibibilia ya kwamba wewe you are above. You are above the devil. You are above sicknesses. You are above poverty. You are above, yani ile vitu yenye si ya Mungu, you are above. Inakusaidia wewe kuwa in command. Hallelujah.
Amen.
Inakusaidia wewe kuwa in command. Kwa hivyo ambao ni ya mwisho, jambo lingine ambalo litakusaidia kukuwa a wonder, mtu ambaye ana command the supernatural, ni kama ni mambo ya kawaida kwake, is commitment to serving God and the interest of the kingdom. Praise Jesus. Ukuwe committed kutumikia Mungu na haja zake za kifalme, the interest of the kingdom. I'm telling you, brothers and sisters, my mothers and fathers, ya kwamba sisi tumeokoka tutumikie nani? Come on, answer me. Tumeokoka tutumikie nani? Mungu. You see, God is not in the business of making individuals anyhow. Hallelujah. Mungu anatuokoa sisi tumtumikie yeye na kutumikia haja za ufalme wake. So ikiwa wewe mambo yako hayaendi na vile Mungu anataka, there is no way you can command the supernatural. Praise Jesus. Sasa kwa nini nakupatia nguvu? Unahitaji nguvu ya nini? Praise Jesus.
Amen.
So Yafaa umtumikie Mungu hata kama itagharimu kukufa. Praise Jesus. Hebu angalia Daniel chapter 3. Daniel chapter 3. Daniel chapter 3 and verse 24. Bible inasema hivi. Then King Nebuchadnezzar was astonished, and he rose in haste and spoke, saying to his counselors, "Did we not cast three men bound into the midst of the fire?" And they answered, "Yes," to the king. Verse 25, "Look," he answered, "I see four men walking in the midst of the fire, and they are not burnt. And the form of the fourth is like the Son of God." Praise Jesus. Unaona verse 26 inasema, "Then Nebuchadnezzar went near the mouth of the burning furnace and spoke, saying, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out." Hallelujah. Nasisitiza hapo, Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa nani? Wa Mungu. Hallelujah. Mungu hakuokoa Shadrach, Meshach na Abednego kwa sababu alisema God can deliver us. Ni watu wangapi wanasemanga God can heal and deliver us healing? Praise Jesus. Mungu aliokoa hawa wapendwa because hao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Waliambiwa kwamba tutawachoma ikiwa hamtainamia yule Mungu wetu. Nao wakasema ya kwamba sisi tunamtumikia Mungu wa Israeli, kwa hivyo tunajua Mungu atatuokoa kwa mikono yako, na hata kama hatatuokoa sisi hatutainamia huyo Mungu. So they were eager to serve God. Walikataa hata kukula chakula ya mfalme. Unapoona Daniel, kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, licha ya kutishiwa maisha, akiambia kwamba yeyote mwenye hataomba kwa mfalme, Bwana Yesu asifiwe, atatupa kwa tundu la nini? La simba. Lakini Bible inasema in fact Daniel alikuwa anaenda anafungua dirisha. Haleluya. Anapiga magoti, anaangalia Yerusalemu, anaomba. Daniel aliwekwa kwa tundu la simba, simba ambao wako na njaa. Si ati simba ameshiba, simba ambao wako na njaa, lakini badala ya kumkula walikuwa pillow. Imagine hii simba yenye iko na manyoya hii, unalalia hapo, si ni joto ya kutosha? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walipanga njama ya kummaliza, Bible inasema hata kabla hawajaanguka ndani, hata kabla hawajafanya nini? Yaani hiyo simba ilikuwa inaruka tu, haleluya, inamnyakulia huko, because hawakuwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo wakati unakuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakupa mamlaka ya kucommand the supernatural. Na ndio maana anasema kwamba serving God inakufanya wewe unakuwa a wonder. When you are genuinely serving God na interest za ufalme wake, you are genuinely serving God. Hautumikii mwanadamu, hautumikii dini, unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale mambo ambayo yanamaliza watu wengine hayatakumaliza. Na ndio maana naambianga wapendwa, njia rahisi ya kukuwa na afya nzuri, njia rahisi ya Mungu kubariki kifedha, wewe kuwa mtu wa kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu kwa hii church akigonjeka mambo mengi yatakwama. Correct. Haleluya, unaelewa hiyo maneno? Kuna watu ukisikia tu fulani amegonjeka, unaona ibada haitaenda, ina sita sita. So mtu kama huyo Mungu anahakikisha ako na afya nzuri ili akutumikie. Lakini kuna wale hata ukigonjeka we don't even know. Praise Jesus. Hallelujah. So njia nzuri ya kuwa na security ni kumtumikia Mungu. Na ndio maana unaona ya kwamba kufanya Mungu kuwa a priority for your living. Yaani wewe hauishi tu ili kusukuma miaka. Hallelujah. Waambiage watu Debra 1932. Hallelujah. Lakini priority yako ni kutumikia Mungu. Chochote ambacho unafanya is how is it benefiting the kingdom of God? Praise Jesus. Whatever I'm doing ina benefit the kingdom of God. Maisha yako hayawezi kubadilika. Na ndio maana unaona Matthew 6:33.
Matthew 6:33, Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni, na haya mengine mtafanya nini? Mtaongezewa. Kwa hivyo seeking God and serving God, it is one way ya kuturn yourself into a wonder. Exodus 23 verse 25 to 26. Exodus 23 verse 25 to 26. Mungu anaambia wana Israeli kwamba you shall serve the Lord your God. Utafanya nini? Utamtumikia Bwana Mungu wako naye atabariki mkate wako na maji wako. If God has blessed your bread and water, where will sickness come from? Praise Jesus. Atabariki chenye unakula, na anasema miongoni mwenu hakutakuwa na tasa. Si Bible inasema hivyo? Tuzidi kusoma. Inasema ya kwamba pia miongoni mwenu hakuna yule ambaye atakufa mapema, maana miaka yenu nitatimiza. Praise Jesus.
Amen.
Anasema pia miongoni mwetu hakuna yule mwenye ataavya nini? Mimba. Praise Jesus.
Amen.
So wakati unamtumikia Mungu haisaidii tu watu wengine, lakini wewe ndio una benefit. Niambie, ni nani anaweza kukupea kazi ya kuambia umekuja kwangu kufanya kazi, kwa hivyo kuanzia leo hautagonjeka, kuanzia leo hii, things that God is promising us no employer can give you. Unajua kama sasa NHIF imesema ukipatwa na corona you are on your own. Sasa kama ulikuwa unaweka kwa kule pesa ukitarajia NHIF itakusimamia, unaona imeruka. Hata kuna insurance companies zingine zinasemanga huyu mgonjwa ile gharama inafaa tulipe sisi hatulipi. Haiko, iko beyond our scope. Si unasikia wanasema hivyo? Kwa hivyo ukimtegemea mwanadamu na system ya dunia, wewe uko na shida. Lakini ukimtumikia Mungu, yale mambo ambayo ni changamoto kwa watu wengine yanakuwa ni mepesi kwako. Haleluya. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, Mungu anakulinda. Mungu anahakikisha kwamba hakuna mtu kwako ambaye anakosa chochote. Na hakuna mtu ambaye anamtumikia Mungu is a beggar. You cannot serve God and be a beggar. Praise Jesus. You can't. When you serve God, you are sure of his supplies. Maana Mungu akikutuma, hata Yesu aliuliza wanafunzi wake, wakati niliwatuma mwende mhubiri Injili na nikawaambia msibebe chochote, kuna kitu mlikosa? Wakasema hapana. Praise Jesus. Kwa hivyo wakati wewe uko katika shughuli ya kutumikia Mungu ama chenye unafanya unakitumia kutumikia Mungu, you can never be a beggar. Na hata watoto wako hawatahitaji kurithi kitu kwako, maana Mungu atawabariki kivyao. Praise Jesus. Najaribu kuelewana. Amen. So, wakati unamtumikia Mungu, inamcommit Mungu kujidhihirisha. Unapoangalia kama Luke 10:17, wanafunzi wa Yesu wanasema ya kwamba wakati tulienda kuhubiri Injili, hata mapepo, Bwana Yesu asifiwe, even demons submitted to us. Praise Jesus. Hata mapepo. Kwa hivyo wakati Mungu anakuambia do this, fanya hiki. And for example, this week Mungu alisema kama church we fast, isn't it? Hallelujah. Are you seeing where our problem is? God said we fast and pray. Some of us, you didn't come and you never fasted. So whom do you blame? Whatever was preached here, you never got even nothing. Hata saa hii nakupatia tu introduction. You never got anything. So whom do you blame when you have problems? You have no time for God. Hauna nafasi na Mungu, kusikiza neno la Mungu. You think your businesses na mashughuli za unafanya from morning until evening. I'm telling you, the Bible says these things when you die, uwe na mamilioni, uwe na kidogo, tunazikwanga kwa sanduku ya how much by how much. Sanduku inakwanga measurement inakwanga nini? Unless ukuwe mtu mkubwa sana ndio wanakutengenezea extra large kidogo. Hallelujah. Lakini that becomes your home. Praise Jesus.
Amen.
So kando na kufanya shughuli zako kwa bidii, remember ya kwamba nafsi yako na roho yako ni muhimu because there is life after this.
Kuna maisha baada ya hii. I getting the point, wapendwa? So you cannot blame God kwa zile changamoto unapitia kama wewe you are not responsible of your own salvation. Praise Jesus. The Bible says God is not a respecter of mankind. He shows, haonyeshangi partiality. Hallelujah. Ukikuja kwake umfanyie vile anataka, anakubariki. Ukipuuza mambo ya Mungu, unataka kufuata njia ngumu ya maisha, then God says okay, acha tuone akili yako itakufikisha wapi. Hata aliambia Paulo, you cannot live your life kicking against the boards. Alimwambia hivyo. Yes. Na Paulo akarealize ninajaribu kupigana na Mungu mwenye siwezani na yeye. Praise Jesus. Kwa hivyo wakati unamtumikia Mungu, Mungu anafanya kazi kupitia kwako na pia kwako. Haleluya. God works through you and for you. So Mungu analeta. Unakuwa kama pipe ya maji. Umewahi ona pipe ya maji yenye imekauka na maji inapita tu? Mtu pipe yenye inapitisha maji kila mara ziko na maji. Yes. So wakati wewe unatumika na Mungu, you can never be dry. If God is using you to bless other people, there is no day utakosa pesa. There is no day. Na kama Mungu anakutumia in healing ministry, hakuna siku utakuwa mgonjwa. You cannot minister to other people what you don't have. Sijui kama unaelewa. So wakati unatafuta Mungu akikuinua ukimtumikia, unakuwa kama pipe ya kupitisha mambo mazuri kwa watu wengine. Na wakati yanapitia kwako, hata wewe unakuwa una benefit. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao tuko hapa and we despise, unajua sometimes I usually wonder. Unajua mtu akiniambia anakaa mbali, I understand. Lakini unakaa tu hapa town. Unajua hii Kakamega town, fare kubwa unaweza itishwa na mtu wa tuktuk maybe ni 50. Ya kukuleta church. Are you getting the point? Ni 50. Na mara mingi hapa town watu wa serikali nini wanafunganga 4 5. Praise Jesus. Na kama wewe mwenyewe unafanya business yako, you can tell this week, these 3 days nitafikisha tu time fulani nitafute Mungu. Praise Jesus. Because unajua msaada wako unatoka wapi. And I'm telling you, church, usipoweka Mungu number one in your life, no matter how much pastor can baptize you with anointing oil, tulete hapa ndoo ya mafuta kama yenye imesema pale nje Sky Plus. Anasema, Father, we are terminating every problem kwa maisha huyu mtu na tukumwagie yote. Tunatupa pesa. Hata heri tupatie hiyo pesa vile Judas alisema maskini. Maana mabadiliko kwa maisha is a function of your commitment. Vile hakuna kitu, hakuna mtu anamalizanga university mwenye hakusoma vizuri primary na secondary. Umewahi ona mtoto akitoka nursery akiitwa Dr. So and so? Hata nature inatuambia tu kwamba kuna process ya growth. Hallelujah. Kwa hivyo timu yetu imekuwa breaking generational what? Curses. Hallelujah. Generational curses. Generational curses ambazo zinasumbua watu nyingi ni zile zenye watu wana ignore neno la Mungu. Hata Mungu aliambia wana wa Israeli, ikiwa hamtasikia sauti yangu na kutii yenye nawaamrisha, na haya matatizo yatakufuata. Deuteronomy 28 from 15 up to 66. Na nikarealize ya kwamba laana za kutotii Mungu ni nyingi sana, na ni tatu tu: magonjwa, kifo na umaskini. Ukitoto leo vitu yote inakuja hivyo zote. And those are the things affecting us. Wengi wetu hapa ni wagonjwa, wengi wetu hapa maskini, wengi wetu hapa tunaogopa kukufa. Praise Jesus. Hallelujah. Ni kwa sababu we are disobeying the voice of God. Unajua wapendwa, mimi nawaambianga Mungu hafanyangi makosa kuweka pastors in any church. Are you getting the point? Wachungaji wako hapo kukudirect vile utafika mbinguni. Wakati Mungu anaambia pastor, this week tufanye hivi, be obedient, react, praise Jesus. It is for your own benefit. I want to tell you, my life has changed and I know it will keep on changing, not because I'm better than you, hallelujah, but there is one thing mimi na value, and that is commitment. Wale watu ambao tumefanya nao kazi kwa ministry, they will tell you, ukitaka tupitane, Tuseme yes na wewe ukuje ufanye no. I'm telling you, we will not agree. Mimi I take seriously my commitments to God. Nikiambia Mungu by 6 nitakuwa church, hata naambianga Mungu, let me arrive early. My wife can tell you ni kama niliumbwa na alarm kwa akili. Na you getting the point? Na mkanga tu na mwambia unajua tumechelewa, na akiangalia saa kweli anaona masaa inaenda. I know one thing and I'm telling you this. If you don't value, unajua, how do we know you are committed to God? Tunajua uko committed kwa Mungu, si kwa kuambia Mungu I love you. Ati Bwana asifiwe. That is not commitment. Actions speak louder than. Wale ambao mlisoma high school miaka kitambo mlikuwa mnaandika barua, you know actions speak louder than words. Hallelujah. The same principle applies. When you don't do what God says, do you love him? Are we getting, unaelewa kwenye makosa yetu iko? And Hebrews, Paul aliandika vizuri akasema kwamba tusiwe wale watu ambao tunadharau mikutano. Si Bible inasema hivyo? Maana alijua wakati tunakutana we fan the flame, tunazidi kukua moto zaidi kwa ajili ya Mungu. Praise Jesus. So if you are not committed to the cause of God, there are no benefits you will get. Oh, pastor niombe yako. Tunaombanga tu kwa sababu hatutaki kukufukuza, maana tunajua tunaharibu wakati. We are generous, we just pray for you. Sema, ndajayo basai mba ngonda. So but unajua mimi kuna watu naombeanga nikijua hii ni maombi nime waste. Because their lifestyle does not even bring anything. Hallelujah. I tell you. Unajua, let me give an example nikimaliza. Wewe bwana yako anakusumbua. He's not born again. Si ni kweli? What does the Bible say? Biblia inasema kwamba wenye wanakaa na wazee ambao hawajaokoka, mkae maisha ya Kikristo hadi aone matendo yako mazuri. Hallelujah. Aokoke, isn't it? So, you will come, I will give you advice how to live a Christian way. Nikwambie now you need to fast and pray for your husband. Uambie Mungu adili na hii na hii na hii kwa maisha yako ili ukuwe mtu mzuri. And then wewe you ignore. Unafanya shughuli zako. I'm telling you next time you come to me, ati pastor nakwambia wewe una shida bwana. Because you didn't hear what I told you. There is no shortcut kwa maisha. Hakuna shortcut. I am telling you, hata marriage. Marriage haikuangi nzuri ati kwa sababu mmekaa miaka mingi kama mmeoana. Hujawahi ona washosho mmoja ako 70, mwingine ako mzee ako 70, mwingine ako 69, lakini wanapigana mpaka mama ako miaka mingi ako na wajukuu anataka kwenda kwao. So kama age ingekuwa inasaidia ndoa, tungekuwa sisi wote tumesettle. So it is not a matter of age. It is a matter of commitment. Do you want your family to do well? Do you want your business to do well? Do you want your career to do well? Make God number one. Let your actions speak louder. Let your actions speak louder. Mimi natamani sana kama next Sunday ikifika 6 napata watu wako hapa wanaomba, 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 wanaomba until penye Mungu kwa anasema that church, that church. Lakini wewe ikiwa siku ya kazi mapema 5 unaona mama ameenda. Sunday unaturn tu kwa bed. Unaturn kwa bed. Ni sana hata alarm ikilia mwili wake kwa mwisho uende church mapema unazima. You see? Hallelujah. And that's why the Bible says a little slumber, a little closing of the eyes, poverty strikes like an armed robber. Haikumaanisha tu kulala hii ingine, kulala kuzembea kwa mambo ya nani? Hallelujah. Kwa hivyo today, every curse, every sickness, marital spells. Unajua kuna wale watu ndoa zao zinarogwanga na wengine. Hallelujah. Marital spells. Kuna watu hata kwa kazi wamerogwa, wanatupiwa tu vitu. Ministry spells, yani huduma yako imezibwa. Hallelujah. I want you to arise on your feet. We deal with that. Praise Jesus. Amen. Tafadhali tusimame, muda wetu umeisha. Unajua sasa tunaweza ongea sana. Hallelujah. Amen. Kama unaweza simama, simama tu. Na ningetaka niseme hivi kabla tujaingia kwa hiyo sehemu ya kuomba. We just take 5 minutes in prayer. Ningetaka.
Nataka kusema hivi ya kwamba haya mambo ambayo tumezungumzia leo hayawezi kukusaidia ikiwa wewe hujafanya nini? Hujafanya nini? Ikiwa wewe hujaokoka, haya mambo ambayo tumezungumzia hayawezi kukusaidia. Na hata kama uliokoka kitambo na ukabackslide, haya mambo hayawezi kukusaidia. Na ndio maana nasema ya kwamba ningetaka tukaweze kuomba na wewe. Kama uko hapo unasema ya kwamba mimi ningetaka kuokoka, nianze kutawala na Kristo katika ulimwengu wa kiroho, shetani asinichezee tena. Uko hapo unasema ningetaka kuokoka, ningetaka kurudishia Mungu maisha yangu, nataka tu uinue mkono popote ulipo. Wakati shetani anakuvamia, hananga aibu ati watu wanamuona. Yeye anakuja na haja yake ni kukuaibisha. Kwa hivyo hata wewe unapomkubali Kristo, ukubali Yesu bila aibu. Haleluya. Without nini? Shame. Amen. Kwa hivyo kama uko hapa and you want to receive Jesus, raise up your hand, I pray with you. Inua tu mkono wako kwenye huko. Ama ungetaka kudedicate maisha yako kwa Mungu tena, waambie Mungu ya kwamba najua nimepotea, njia zangu hazijakuwa mzuri, lakini leo naamua ili nikaweze kutembea katika ushindi. Inua mkono wako nikaweze kuona. Tafadhali usiogope. Asante sister. Mwingine? Ehe, amen. Mwingine? Mwingine? Anyway, sasa ninaomba tafadhali hawa ambao wameinua mikono, usimuogope shetani, usimuogope mwanadamu. This is your life. Tafadhali kujeni hapa. Just come here. Kama uliinua mkono, usiogope. Vile shetani anakutesa haibiki, haibiki, anakutesa. Njoo tu hapa. Karibu si sister, usiogope. Welcome. Karibu, karibu. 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 We are ashamed the devil. We are ashamed the devil. Welcome. We are ashamed the devil. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwaibishe shetani, mwaibishe shetani asikuchezee tena. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Asante sana. Madam John.